Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein, lakini miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo ni pamoja na Ukraine kuendelea kutumia makombora ya ATACMS yaliyotengenezwa huko nchini Marekani, ambapo wakati huu imegonga katika kiwanda cha kemikali cha Urusi cha kutengeneza mafuta ya roketi. Majeshi ya Ukraine yameripotiwa kushambulia kiwanda cha kemikali cha Urusi katika wilaya ya Rostov mnamo Desemba 18 kulingana na Reuters. Kwa kutumia angalau makombora 13 na ndege zisizokuwa na rubani 84, Kiev ilipiga eneo hilo na kusababisha moto kuzuka katika kiwanda cha kemikali cha Kamenski kinachojulikana na kutengeneza mafuta ya roketi kati ya vifaa vingine. Wanablog wa kijeshi wa Urusi wa kituo cha Telegram Military Informant walidai kuwa vikosi vya Ukraine vilitumia makombora ya ATACMS au makombora ya Storm Shadow katika shambulio hilo. Kupitia Newsweek ambayo ilifika Wizara ya Ulinzi ya Shirikisho la Urusi na Wizara ya Ulinzi ya Ukraine kwa maoni kupitia barua pepe, imesema wazimamoto walizima katika kiwanda hicho cha kusafisha mafuta cha Urusi, ambapo walizima moto kwenye kiwanda hicho na kusafisha mafuta. Hivi majuzi Ukraine ilipiga kinu cha kusafisha mafuta huko Novoshakhtinsk na moto ukazuka kwa sababu hiyo. Lakini kwa nini hili ni muhimu kwa Ukraine katika kushambulia eneo hilo? Kiwanda hicho cha kemikali ni muhimu kwani kinaashiria jaribio jingine la kusababisha uharibifu kwenye sekta moja ya faida ya Russia na kipengele muhimu kwa kuendelea kwa jeshi la Urusi dhidi ya Kiev. Hata hivyo, kugonga kwenye vituo vya mafuta hufanya iwe vigumu kwa Moscow kuweka askari kwenye mstari wa mbele, na kwa uhaba wa askari ni muhimu zaidi kuliko hapo awali kwa askari kuwa katika Kursk. Mwandamizi wa kituo cha Carnegie Russia, Sergei Vakulenko, hapo awali aliandika kwamba moja ya athari kubwa ya mashambulizi dhidi ya mitambo ya kusafisha mafuta ni gharama ya ukarabati, kwani huenda iko karibu na makumi ya mamilioni ya dola kwa kila kiwanda. Gavana wa jimbo la Rostov Yuri Slyusar alisema kuwa ulinzi wa anga wa Urusi ulizima makombora 10 ya Ukraine katika eneo hilo, kulingana na chapisho la shirika la habari la Urusi TASS kwenye Telegram. Slyusar aliandika kwamba vikosi vya ulinzi wa anga vilipelekwa Taganrog, Bataysk, Rostov, Shakhty, Kamenski, Millerovo, Novoshakhtinsk na kwamba mtu mmoja alijeruhiwa kutokana na mabaki ya drone iliyoanguka. Andriy Kovalenko, luteni mkuu wa kituo cha Ukraine cha kukabiliana na uvumbuzi wa taarifa, aliandika kwamba kiwanda cha kemikali kinalengwa na jeshi kutokana na ukaribu wake wa mpaka na Ukraine na umuhimu wake kama kitovu cha vifaa vya jeshi la Urusi. Kovalenko aliandika kwamba kiwanda hicho cha kemikali kinazalisha mafuta ya roketi kwa ajili ya injini, mifumo ya roketi zinazorushwa mara nyingi na makombora ya ballistic yenye mafuta yanayozunguka baharini, yenye mafuta ambayo yanaweza kufika bara moja hadi bara jingine, pamoja na vilipuzi na vifaa vya risasi. Mji wa Novoshakhtinsk upo takribani kilomita 10 kutoka mpaka wa Urusi na Ukraine na zaidi ya kilomita 200 kutoka mstari wa mbele. Kulingana na Kiev Independent ni kwamba kiwanda hicho cha kemikali cha Kamenski ambacho pia kinajulikana kama kiwanda cha kusafisha mafuta cha Novoshakhtinsk kimekuwa kikilengwa mara kwa mara na Ukraine, kwani kiwanda hicho kilikumbwa na ndege zisizokuwa na rubani mnamo mwezi Juni na kusababisha moto. Shambulio hilo liliharibu tani milioni 1.5 za bidhaa za mafuta na mafuta zenye thamani ya dola milioni 580, na kiwanda hicho cha kemikali kilifungwa kwa sehemu mwezi Machi baada ya shambulio lingine. Wafanyakazi wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine waliripoti kuwa kiwanda hicho cha kemikali ndicho pekee kinachofanya kazi katika eneo hilo na kwamba kinazalisha hadi tani milioni 7.5 za bidhaa za mafuta kila mwaka. Ukraine imefanya angalau mashambulizi 13 yaliyofaulu kwenye vinu vya kusafisha mafuta, ikilenga mojawapo ya sekta zenye faida kubwa zaidi nchini Urusi. Katika chapisho kwenye ukurasa wa X, zamani Twitter, Olga Klimenko, mtafiti, aliandika kwamba vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vimeshambulia kiwanda cha kutengeneza mafuta cha roketi ambapo imetengeneza hasara kwa Urusi. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa sasa. Ni Urusi kuendelea na urushaji wa makombora yake ya ATACMS yaliyotoka nchini Marekani, na wakati huu wakirusha makombora hayo katika kiwanda cha kutengeneza mafuta kwa ajili ya roketi. Endelea kuwa nasi, utaweza kufahamu mengi kupitia hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia.